Cha Tuongee Asubuhi, na kama nilivyokuarifu hapo awali kwamba hapa nikirejea tutaingia kwenye mjadala moja kwa moja, na hapa tutajadili mambo kadha wa kadha, lakini hii leo nimekuletea jambo moja ambalo pengine watoto wengi, mtoto akiwa shule ya msingi pale ukimuuliza unataka kuwa nani, miongoni mwa vitu ambavyo anavitaja ni pamoja na mhandisi. Nataka kuwa mhandisi, lakini jina zuri ambalo linafahamika sana, nataka kuwa injinia bwana. Injinia wa nini? Watoto wengi utasikia injinia wa ndege, sijui injinia vitu gani na mambo kadha wa kadha. Lakini siku zinavyozidi kwenda, kuna wengi wanaendelea na ndoto zao hizo, lakini wengine utakuta sasa yuko injinia, lakini sasa hivi mbona unafanya kazi hii bwana? Kuhesabu na nini vilikuwa changamoto. Sasa tunafanyaje kuondoka kwenye hilo? Ziara wamefanya ziara hawa, lakini wahandisi pia wana bodi yao, bodi ya usajili wa wahandisi. Wizara hii, bodi hii ipo chini ya Wizara ya Ujenzi. Ina kazi gani? Inafanya majukumu gani? Na kwa nini ipo? Usajili wa wahandisi unafanyika vipi? Hii leo nimekuletea hapa ni viongozi, lakini pia wametoka katika bodi hii ya usajili wa wahandisi, tukizungumza hapa kuhusiana na hii bodi, lakini tukizungumza ziara yao, wamekuja hapa kanda ya Ziwa, wanataka kitu gani, wanatafuta nini, wapo wenyewe hapa watajizungumzia, watazungumzia mambo haya kadha wa kadha, na kwa nini pengine wamekuja hapa. Wanafunzi tunawezaje kuwafanya tukawahamasisha kwa namna gani wakasoma masomo ya sayansi ili waweze, ama masomo ya hesabu, physics, chemistry na mambo mengine, tujue ni kwa namna gani wanafunzi hawa wanaweza tukawahamasisha ili waweze kujiingiza katika fani hii ya uhandisi. Karibuni sana wageni wangu kwa siku ya leo.
Asante sana.
Asante sana.
Hivi kwa mfano wakati mpo mnasoma wakati ule nimezungumza hapa, watoto wengi huwa wana ndoto za kuwa wahandisi ama mainjinia kama inavyofahamika hivyo. Nyinyi ndoto hii mlikuwa nayo tangu huko ama ikaja mlipofika mlivyokuwa? Ni nini kwanza kimwahamasisha mpaka mkawa wahandisi? Tukianza hapa na Jamhuri.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa umri wangu mimi kwa mfano,
Yeah.
nilikuwa sina ndoto za kuwa mhandisi.
Okay.
Nilikuwa sina ndoto kwa sababu wazazi wenyewe kwanza walikuwa ni wakulima wa kawaida kabisa. Ni kwa sababu tu ya jitihada za serikali, tukasomeshwa kwa shule za serikali, tukafaulu hesabu, physics, chemistry, tukajikuta tu tayari tumeingia kwenye fani ya uhandisi. Kwa hiyo tulisoma masomo ya sayansi. Ili mtu aweze kuwa mhandisi lazima kwanza asome ile form 2, form 4, asome masomo ya sayansi ambayo ni hesabu, chemistry, physics.
Okay.
Hiyo ndio unaweza ukaingia sasa kwenye vyuo vikuu ukasoma fani ya uhandisi.
Na story?
Mimi kwa upande wangu ni kwamba fani ya uhandisi ni fani ambayo inapendwa na kila mtu, na ukipita mtaani mtu yoyote utakuta akisikia anatamani kuitwa mhandisi, engineer fulani, anaona ni ufahari.
Na watu huwa wanaitana sana engineer.
Yes, engineer, yes. Na pia ukiangalia vitu vyote vilivyopo, barabara, majengo na vile vitu vyote vinavyobadilisha taswira ya jamii au ya maisha tunakopita, vitu vingi ni uhandisi. Magari tunayotumia, vifaa vya tiba, umeme, maji, vyote vimepitia uhandisi.
Ndio.
Kwa hiyo ni ndoto ya kila mtu kuwa mhandisi, lakini ni kwamba tunapokuwa tunasoma baadaye tunakuja kupitia katika sehemu mbalimbali kwa sababu tunategemeana.
Okay.
Tunategemeana ili mambo yaweze kukamilika.
Mambo yaweze kwenda.
Yes.
Nyinyi mmewezaje physics, mathematics sijui na nini na chemistry? Maana inaonekana ni kigongo. Mimi mwenyewe wakati nasoma wakati ule, miongoni mwa masomo ambayo yalikuwa yananisumbua ni pamoja na mathematics. Nyie mmewezaje? Na pengine hiyo nayo ndio ikasababisha mimi sijawa engineer sasa hivi. Nyie mmewezaje? Yaani kuna mmetumia mbinu gani?
Sio mbinu such. Kila mtu ana talanta yake.
Okay.
Hata hiyo fani yako wewe ni talanta.
Kumbe mimi nilitakiwa niwe huko.
Unaweza kuwa unajua sociology mimi nikashindwa. Kwa hiyo kila mtu ana karma yake.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Kumbe ilipangwa mimi niwe huko bwana.
Yeah, imepangwa.
Sawa, na nyinyi ambao mpo hapo hakikisheni mnasoma vizuri. Ukiona huko kumekushinda sana ujue sio talanta yako. Huko pengine kuna sehemu utakuwa vizuri zaidi, sivyo? Sawa, karibuni Mwanza. Nasikia bodi yenu ipo hapa ikifanya ziara katika maeneo mbalimbali, na hapa Mwanza ni kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 20
Ni kuanzia tarehe 22 Aprili mpaka tarehe 8 mwezi wa 5.
mpaka tarehe 8. Sawa. Kwanza Niwakaribishe Mwanza kwa niaba ya wana Mwanza wote.
Asante sana.
Nawakaribisheni sana. Bila shaka mmesha kula kula sato na nini, maisha imeanza kwenda. Sato umekula Nestor?
Tumepata.
Mmepata. Karibu. Sasa nadhani tuanze moja kwa moja. Nilikuwa tu najaribu kuchagiza chagiza mada hapa. Mtazamaji, ukiwa na swali lolote, ukiwa na maoni, namba za simu hapo utawekewa 0742911967, lakini pia 0713400375. Ukiwa na swali lolote kuhusiana na bodi ya uhandisi, pengine kuhusiana na masuala hayo ya uhandisi, tuma tu message yako, basi wageni wangu hapa watakujibu moja kwa moja. Sawa, basi nadhani tuanze, nikianza na wageni wangu hapa. Hebu tuiangalie hii bodi. Imekuwa ikisikika tu bodi ya usajili wa wahandisi, bodi ya usajili wa wahandisi, iko chini ya Wizara ya Ujenzi. Sasa kwa manufaa yale ya mtazamaji wetu, hebu tuwaelezeni bodi ya usajili wa wahandisi ni kitu gani hasa? Ni nini?
Asante. Bodi ya Usajili wa Wahandisi ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi na ina historia ndefu.
Okay.
Ina zaidi ya miaka 50.
Miaka 50? Okay.
Bodi imeanzishwa mwaka 68. Toka mwaka 68 ndio bodi ya usajili wa wahandisi ilianzishwa, na mwaka 97 yakafanyika mabadiliko makubwa ya sheria.
Mwaka 68. Ndio.
Kwa kulikuwa na reforms nyingi mwaka 97, mwaka 2010 kulikuwa na reforms, 2014 na sasa hivi kuna reforms zinaendelea.
Okay. Okay.
Lakini bodi ya usajili wa wahandisi kama taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi ina majukumu makubwa manne.
Okay.
Jukumu la kwanza ni kusajili wataalamu wote wa kada ya uhandisi, kusajili.
Sasa uhandisi.
Lakini jukumu kubwa la pili ni kudhibiti shughuli zote za uhandisi zinazofanyika hapa nchini.
Okay.
Jukumu jingine la tatu ni kujenga uwezo, kutoa mafunzo ya kada mbalimbali za usajili za wahandisi kwa ajili ya kujenga uwezo wa wataalamu wetu, mainjinia pamoja na mafundi sanifu.
Okay.
Na jukumu la mwisho la nne kubwa, tunashirikiana na TCU pamoja na NACTVET katika kutoa ithibati ya elimu ya uhandisi ambayo inatolewa na vyuo vikuu mbalimbali.
Okay.
Hizo ndio shughuli kubwa nne za bodi ya usajili wa wahandisi.
So, nitauliza kwenye jukumu namba 3 kwa namna ambavyo umeyataja, ikiwemo hili la kutoa mafunzo kwa wahandisi na mafundi sanifu. Mafundi sanifu ndio kina nani
Mafundi sanifu ndio wale technicians
ambao majukumu yao ni yapi?
ambao wana elimu kuanzia FTC na diploma, wale ni technicians, ndio waitwa mafundi sanifu.
Yeah, okay. Mafundi sanifu.
Mafundi sanifu.
Mafunzo haya huwa yanalenga kitu gani?
Mwanafunzi anapotoka chuo amesoma, ametoka na degree yake ya engineering.
Ndio.
Tunaamini kwa sababu yeye ni binadamu, kila anavyozidi kuendelea mbele ile elimu inazidi ku decay.
Okay.
Ina decay, tunasema ina decay. Kwa ili engineer aendelee kuwa engineer kulingana na teknolojia inaendelea kwa sasa, kwa hiyo anahitaji mara kwa mara kujifunza teknolojia mpya, ujuzi mpya, mbinu mbalimbali ili aendelee kuwa kutekeleza wajibu wake kwa weledi.
Okay. Okay. Na hii ni kutokana na mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia, pengine kuna vitu vipya vimepatikana.
Yeah.
Okay. Sawa. Nestori, kwa upande wako kuna sifa gani sasa za kujisajili? Kwa sababu nimesikia hapa kuna swala zima, hii ni bodi ya usajili.
Yes.
Sifa zipi zinatumika ili mtu aweze kusajiliwa?
Sifa zinazotumika ili uweze kujisajili na Bodi ya Usajili wa Wahandisi, kwanza ni taaluma yako, hasa taaluma ambayo unapata kutoka chuoni, kwamba lazima uwe umesoma kozi yoyote ya uhandisi katika level, katika ngazi either ya diploma au ya degree au shahada ya uhandisi.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa umesoma shahada ya uhandisi unaweza ukasajiliwa kama mhandisi na Bodi ya Usajili wa Wahandisi.
Okay.
Lakini pia kama umesoma ngazi ya diploma unaweza ukasajiliwa kama mfundi sanifu.
Okay.
Na pia vitu vingine vinafuata katika, kwa sababu ule usajili wa wahandisi una ngazi tofauti tofauti, kwamba kuna mhandisi mhitimu ambaye anakuwa ndo ametoka chuo, ana cheti lakini hana utaalamu, yani haja practice, hajafanya mazoezi, kwa hiyo Anakuwa amewekwa katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza ili aweze kufanya sasa kazi kama mtaalamu.
Okay. Ule uzoefu na nini unao.
Yule anaitwa mhandisi mhitimu. Kwa hiyo anapokuwa amesajiliwa kama mhandisi mhitimu, baada ya miaka 3 anaweza kaandika ripoti kuonyesha vitu alivyokuwa anavifanya ndani ya miaka 3, na ile ripoti inapitiwa, na pia kule wakati anafanya kazi anakuwa chini ya usimamizi wa mhandisi mtaalamu. Anapowasilisha ile ripoti sasa, bodi huwa tunaipitia. Baada ya kuipitia, na kama ina changamoto, anaweza kuja kwenye professional interview. Yani akishaitetea vizuri ripoti ile, anaweza kusajiliwa kama mhandisi mtaalamu na anaanza kufanya kazi sasa kama mhandisi mtaalamu, na anakula kiapo, anapewa leseni na anaweza kusimamia kazi za kihandisi kama mhandisi mtaalamu.
Sawa, huyu tumwangalie huyu mhandisi mhitimu.
Ndio.
Kila mtu ambaye anatoka chuo anaweza akapata nafasi hii ya pengine ndo kupelekwa kwenye hayo mafunzo ya kumjengea uzoefu.
Ni kweli inawezekana, kwa sababu taasisi yetu tunacho kitengo cha kuwaendeleza wahandisi.
Okay.
Kwa hiyo wanafunzi wote wanaomaliza chuo ambaye kweli hana sehemu ya kwenda kufanya kazi, anaweza akaenda mwenyewe akapata kazi sehemu, akaanza kufanya kazi na akawa anaripoti zile kazi zake. Lakini pia wale ambao wanakosa sehemu wanaweza kuja bodi, wanajisajili katika tunayo programu inaitwa SIP.
Okay.
SIP. Kwa hiyo mtu anaomba SIP, sio lazima, ni kwamba ni hiari kwa yule ambaye hana sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo anakuja naomba, na sisi tunawaattach katika sehemu mbalimbali ili waweze kupata uzoefu katika taasisi mbalimbali, katika sehemu ambazo kazi za kihandisi zinaendelea, na wanakuwa wanaripoti kila mara zile kazi wanazozifanya. Kila baada ya miezi 3 wanaleta ripoti ndogo ndogo zile ambazo zinapitiwa kila baada ya miezi 3.
Hivi na hii baada ya miaka 3 ndo mnaweza mkamwita pale, mzungumze naye, pengine atetee ile ripoti yake. Hivi kwa nini mmeweka hii miaka 3? Mna uhakika kiasi gani kwenye hii miaka 3 huyu bwana mhandisi wetu mhitimu atakuwa amepata ujuzi wa kutosha?
Katika kile kipindi cha miezi 3, miaka 3 kile, tumetenga ile, tumeandaa mwongozo wa ile training.
Okay.
Ile training ina mwongozo kwamba lazima awe amefanya angalau miezi 12 katika usimamizi wa miradi ambayo inaitwa field work, yani yuko katika utendaji kabisa wa zile kazi za kihandisi. Kuna management ya engineering works, kuna ile kusimamia katika upande wa kumanage zile kazi, halafu pia kuna design, yani kuhakikisha anabuni, ana design zile kazi za kihandisi.
Okay.
Kwa hiyo ile miaka 3 inakuwa inapimwa kupitia katika hivyo vipengele vitatu. Kwa hiyo na akifaulu vile vitatu, kwa hiyo sio lazima kila baada ya miaka 3 lazima afanikiwe, lakini kwamba kama hajakidhi ile kiwango kilichowekwa, anaweza akaendelea hata miaka 5, lakini mpaka awe ametimiza yale masharti ya kupitia katika hivyo vipengele vitatu ndo aweze kusajiliwa kama mhandisi mtaalamu.
Haya, mtazamaji, umepata kufahamu hapo, hususan kwa wale wahitimu ama wale ambao wako vyuoni huko wanasoma uhandisi, sio umeme, uhandisi wa maji na nini. Kumbe kuna bodi hapa, hii bodi ambayo ukifuatilia inaweza ikakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukiachana na ile sijui hauna connection na nini. Kumbe connection yako sasa ni katika bodi ya usajili wa wahandisi ambayo inaweza ikakusaidia hapo ikakupeleka sehemu ukapata uzoefu. Sawa, asanteni, mmejieleza vizuri. Tuangalie sasa kwenye hii ziara ambayo mlifanya hapa kanda ya Ziwa. Wakati napitia ile ripoti yenu pale, nimeona kuna shughuli mbalimbali ambazo mmejikita sana kuzifanya kanda ya Ziwa. Sasa kwa manufaa ya mtazamaji, ziara yenu hii ya hapa kanda ya Ziwa inalenga kitu gani hasa? Naam, karibu hapo. Ndio.
Asante. Ziara ambayo tunaifanya ni ziara ya kawaida, ni ziara ya kawaida, ni katika kutekeleza majukumu yetu kulingana na majukumu yetu tunayotekeleza. Ziara hii tumeanza tarehe 22 mwezi huu wa 4.
Ndio.
Tutategemea kumaliza tarehe 8 mwezi wa 5 katika kanda ya Ziwa. Tunatembelea mikoa ya Shinyanga, mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera.
Okay.
Tukifanikiwa tutaweza kufika hata Kigoma.
Sawa.
Malengo makubwa ya ziara hii yapo kama ifuatavyo. Kwanza, tunatembelea taasisi za ambazo zinatoa mambo ya uhandisi, taasisi za serikali na za umma, katika kuangalia wahandisi walioko pale, mafundi sanifu walioko pale, kama wamesajiliwa, Kama wana leseni, kama wamekula kiapo na kama wamelipa ada mbalimbali ambazo zinapaswa kutozwa kisheria.
Ndio.
Lakini la pili, tunatembelea miradi mbalimbali ya ujenzi, yakiwemo majengo, miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya barabara na miradi mingine katika maeneo haya.
Okay.
Lakini jingine, tunakutana na wahandisi katika hizo taasisi na miradi, tunaongea nao, wanazungumza changamoto zao. Kuna wengine ambao hawajasajiliwa, wanasema wanasajiliwe. Tunamaliza mambo yetu ya kihandisi. Lakini pia tunatoa elimu, kwa sababu sisi kama taasisi ya uhandisi, Bodi ya Usajili wa Wahandisi, tunatumia mfumo.
Okay.
Tunatumia mfumo katika kuratibu shughuli zote za kihandisi pamoja na kulipa ada. Kwa mfumo huo unaitwa ERB Management Information System, ERB MIS. Kwa hiyo tunatoa elimu jinsi ya kutumia, kwa sababu sasa hivi hatupo tena kwenye makaratasi, tunatumia mfumo. Lakini pia tuna tukio pale Geita.
Okay, tukio gani?
Pale Geita mjini kuna wenzetu wanaitwa Mat Builders Contractors Expo, Global Expo. Ni kampuni binafsi inaonyesha maonyesho pale. Imeanzia tarehe 18 watamaliza tarehe 28. Kwa hiyo tumeandaa nao yale maonyesho pale, na sisi ofisi yetu ipo Geita. Kwa kupitia kipindi hiki nilikuwa nahamasisha wananchi wote wa kanda ya Ziwa, wahandisi na wasio kwa wahandisi, wafike pale Geita, uwanja wa EPZ Ground pale Bomba Mbili Geita mjini, waweze kupata huduma zote za bodi ya usajili wa wahandisi.
Ndio. Wahandisi.
Lakini pia kwa siku ya kesho tuna tukio kubwa. Kesho tarehe 23 saa 25 saa 3 asubuhi tutakuwa na tukio la kuapisha wale wahandisi ambao wamesajiliwa kama professional engineers waweze kula kiapo, kwa sababu ni takwa la kisheria.
Okay.
Watakula kiapo pale wahandisi takriban 150.
Okay. Hivi
Watakula kiapo pale, then shughuli zingine zitaendelea.
kwa mfano tunafahamu kwenye taasisi nyingine, kwa mfano jeshi la polisi, viongozi pia nao huwa wanakula hivyo viapo, na pengine kama hujala kiapo inawezekana usitambulike kama mtu husika katika fani hiyo. Na kwenye uhandisi ikoje?
Kama tulivyosema awali, fani ya uhandisi ni fani ambayo ni nyeti. Ni fani ambayo inagusa maisha ya watu moja kwa moja.
Okay.
Inagusa mazingira, usalama wa watu na vitu. Kwa hiyo ni fani ambayo inabidi kuwa na miiko na maadili. Sasa katika kuwa na miiko na maadili, lazima huyu mtu ale kiapo, ajikomiti mwenyewe kwamba mimi ni mhandisi, nitatekeleza kazi zangu kwa uelewa wangu wote, kwa weledi wangu wote, bila kuchukua rushwa, bila kufanya kona kona. Kwa hiyo ndio maana tunawapa kiapo, kwa sababu ni fani ambayo inagusa maisha ya watu, inagusa mazingira, inagusa vitu mbalimbali. Kila kilichopo hapa ni engineering, hata meza ni engineering, kitu kilichokalia ni engineering.
Kumbe?
Kwa hiyo ndio maana wanakula kiapo.
Okay. Kwa mfano nani ni story wakati mnapitia pitia hapa, Msabila anasema mlipitia pitia kwenye miradi mbalimbali na nini mkajionea. Kwenye hiyo miradi mmeridhishwa kiasi gani na utendaji kazi ambao unaendelea?
Mradi unapokuwa unafanyika una vitu mbalimbali, kwa sababu unakuta una mwenye mradi mwenyewe, una yule mshauri wake ambaye labda amefanya design na akamshauri kwamba hiki ndicho kinachotakiwa kufanyika, na pia kuna mkandarasi ambaye anakuwa anatekeleza ile design, na kote kunatakiwa kuwepo wataalamu. Kule yule mshauri wa client wa mwenye kazi anatakiwa awe na awepo yeye pale au awe na mtaalamu ambaye anafuatilia kile kinachoendelea.
Okay. Mwenye kazi.
Kama ni zege inamwagwa zege yenye quality inayotakiwa kulingana na design iliyofanyika.
Okay.
Na pia kwa mkandarasi kule kunatakiwa kuwepo mtaalamu ambaye anabidi awe akipewa maelekezo anaweza akajua nini anaweza kutafsiri michoro, anaweza kujua nini kinatakiwa kufanyika ili ile quality ya kazi inayotegemewa iweze kupatikana. Kwa hiyo wakati tunapopita kwenye miradi tunataka kuhakikisha kwamba hivyo vile vitu vyote vinazingatia, ubora upo.
Ubora upo?
Anayesimamia kazi ni mtu ambaye ana weledi katika kusimamia ile kazi na pia amesajiliwa na bodi ya usajili wa wahandisi, kwa sababu kulingana na sheria yetu hutakiwi kufanya kazi za kihandisi kama hujasajiliwa na bodi ya usajili wa wahandisi. Kusajiliwa na bodi ya usajili wa wahandisi ndo leseni ya kufanya kazi za kihandisi. Kwa hiyo tunapopita kwenye miradi tunahakikisha hivyo vitu viko sawa, lakini kama sehemu ambapo haviko sawa tunaelekezana, na ambapo tunashindwa inashindikana kutekelezwa tunatumia sheria yetu ile ile Penalty au kuandika fine kwa ajili ya wale watu ambao wanakiuka yale maadili.
Okay. Tena uzuri umeligusia hapa, nitaka nikuulize hivi kwa mfano mtu asipojisajili kwenye hii bodi itakuwa anapata hasara gani, ama ni kwa nini mtu ajisajili? Uzuri umeligusia, kumbe hautakiwi kufanya kazi zozote za kihandisi kama haujasajiliwa na bodi.
Ni kweli mwandishi, na ukiangalia kwenye sheria yetu kifungu namba 13 kimeelekeza kwamba hutakiwi kufanya kazi za kihandisi kama hujasajiliwa na bodi ya usajili wa wahandisi.
Okay. Kinasemaje?
Na kifungu namba 14 kinamwelekeza mwajiri yoyote, hutakiwi kumwajiri mtu yoyote kama unajua hajasajiliwa kufanya kazi za kihandisi kama hajasajiliwa na bodi ya usajili wa wahandisi. Kwa hiyo swala la kusajiliwa na bodi ya usajili wa wahandisi ni takwa la kisheria. Yaani sio takwa la, sio swala ambalo mtu anatakiwa kulikiuka. Ni takwa la kisheria ambalo inabidi kulizingatia na lina penalty yake au faini yake unapokuta unatumia mtu ambaye hajasajiliwa kufanya kazi za kihandisi.
Hivi ngoja nikuulize, kwa sababu nyinyi mpo kwenye fani hii ya uhandisi. Ukiangalia serikali viongozi hao wanapita katika sehemu mbalimbali wakikagua hii miradi.
Yeah.
Sasa utakuta sehemu nyingine kama ni kuzungumzia sasa huu ubora, na mara kadhaa serikali ikiwa inasisitiza sana suala hili la ubora, inapita kwenye mradi inakuta pengine ubora wa hilo eneo umeambiwa kama hii ni nyumba imetengenezwa labda kwa milioni 20, lakini ubora wa vile vitu ukivigusa unaona mbona hii haijakidhi kabisa. Unajiuliza hapa injinia, na wakati ule ulikuwa unasikia injinia soma hiyo, nadhani na nyinyi mlikuwa mnaifuatilia.
Yes.
Hivi ile huwa inasababishwa na nini? Hawa watu huwa hawana ujuzi wa kutosha, ama ndo ile mtu tu mwenyewe ameshaamua kwamba unajua ule hulka ya mtu anasema kwamba yeye tu ni yupo, kwa sababu hata kwenye sehemu nyingine kama mtu ni mpigaji ataendelea kupiga. Ile sasa hebu tuambie ni nyinyi kwenye kutoka kwenye hii bodi wanakuwa ni mtu hana uwezo wa kutosha, hafahamu kama hiki kitu hapa hakifai, ama ni ile tuseme tabia tu ya mtu mwenyewe.
Ubora wa quality ya kazi unatokana na vitu mbalimbali. Inaweza ikatokana na gharama iliyotumika. Mtu ametumia gharama ndogo ambayo imeathiri ubora wa kazi.
Okay. Anabana matumizi.
Ya, amebana matumizi, badala ya kuweka nondo 4 unaweka 2.
Okay.
Pia kuna muda ambao umetumika kuzalisha ile kazi.
Okay.
Kazi kwamba ilitakiwa umwage zege, umwagie maji, ufanyiwe curing, labda baada ya muda fulani kwamba inakuwa imekomaa sasa inaweza ukaendelea stage nyingine, lakini wewe umetaka ndani ya muda kidogo. Kwa hiyo ilikuwa unafanya kazi kabla haijakomaa.
Ndio.
Pia kuna kuzingatia ubora ambao pia quality ya kazi ambayo inakuwa unatakiwa kuweka wataalamu ambao wanajua kabisa nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo inaweza ikawa ubora wa kazi umekuwa affected na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vimesababisha kitu kilichozalishwa mwishoni kikaonekana kwamba hakina ubora unaotakiwa.
Hivi nyinyi mkikuta sasa mradi huo taratibu mradi umetengenezwa chini ya kiwango na nini, huwa hatua gani mnazichukua kwa huyo mhandisi?
Inategemea kwa sababu unaweza kuangalia ni kama tatizo ni professional misconduct, yani ni ule maadili ya mhandisi ambayo yani mhandisi hakufuata taaluma yake.
Inategemea. Okay. Okay. Hakufuata maadili. Okay.
Tunazo jinsi ya kuhandle au kwenye sheria yetu tunaweza kukaa kama inquiry, yani ni inquiry ni kama nanili mahakama ndogo ya bodi, tunamuita mhandisi na tunaweza kumchukulia hatua kupitia ile mahakama ndogo ya uhandisi kama issue sio criminal.
Okay. Okay.
Kuna issue ambayo sawa ni kwamba ameiba hela, amefanya nini, hilo sasa ni issue ya polisi ambayo ni ya TAKUKURU na vyombo vingine, lakini ile ambayo inahusu maadili ya mhandisi hajafuata taaluma yake, hiyo ni ya kwetu, sasa tunaweza kuifanyia kazi.
Okay, sasa ni sehemu nyingine sahihi. Okay.
Na ndio maana tunawasisitiza kwamba watu wote ambao wanafanya kazi za kihandisi ni bora waajiri mhandisi ambaye amesajiliwa au fundi sanifu aliyesajiliwa. In case anapopata shida, unapopata shida na ambayo hakufuata taaluma yake, sasa una kimbilio la kwenda kushtaki bodi kwamba huyu mtu mliyemsajili hakufuata maadili yake ya kitaaluma, na sisi tutachukulia hatua.
Hivi na wananchi sasa kawaida akiwa anataka kumpata huyu mhandisi ambaye amesajiliwa, anamtambuaje ama anatakiwa aje kwenye bodi ndio imwambie?
Wahandisi wote tuliosajili ambao ni professional, wale wahandisi wataalamu wana leseni na pia wana certificate za usajili, na pia wale ambao pia ni graduate engineers, wale wahandisi wahitimu au wale mafundi sanifu wote wana certificate ya usajili na namba ya usajili.
Okay. Okay.
Na unaweza ukawasiliana na bodi in case una uhakika na kile alichokuonyesha, lakini bado unaweza ukamuomba kujua namba yake ya usajili, certificate yake utaweza kuipata.
Okay. Sawa. Msabila, kuna hawa watu ambao kila sehemu kuna vishoka wanasema. Kwenye umeme kuna watu wa vishoka. Yaani sio mtu wa TANESCO lakini anafanya kazi za TANESCO. Lakini kwenye uhandisi pia naye sio mtu wa uhandisi, pengine hata hajasomea, na mwingine tu amesoma lakini hajafuata hizi taratibu, pengine usajili na mambo kadha kadha ambayo mmeyazungumza hapa. Mtu huyu huwa mnamchukulia hatua gani ama huwa mnamtazama vipi?
Asante. Vishoka wapo. Vishoka wapo kwa maana ya kwamba kuna watu ambao hawana sifa.
Okay.
Hawana sifa kama yani kwamba hana elimu ya engineering au ana elimu ya engineering lakini hajasajiliwa na bodi ya usajili wa wahandisi.
Na bodi, okay.
Hana license, hana certificate ya registration, huyo tunamuita kishoka tu. Wapo, lakini kupitia ziara kama hizi tunahamasisha wananchi waweze kuelewa kwamba kazi yote ambayo ya kihandisi inafanywa na mhandisi uweze kumuuliza una leseni, una cheti. Hawa wapo, wanakuwa reported, waingilia fani yetu, lakini tunapambana nao kwa kushirikiana na vyombo vingine, lakini pia kwa kutoa elimu kwa umma kama hapo ambapo tunaelimisha wenzetu wa kanda ya Ziwa kwamba vishoka wapo, lakini hawataki kabisa kugusa shughuli zote za kihandisi.
Okay. Kuna clip moja ya taarifa ilikuwa na trendi. Yule nadhani ni kiongozi mmoja aliyekuwa anahoji sehemu, nadhani alikuwa Bashungwa, waziri wa ujenzi. Alikuwa akizungumza na amefika kwenye eneo ule, ulikuwa ni mradi wa daraja kama nakumbuka vizuri. Amefika kwenye eneo sasa, anauliza mtaalamu hapa ni nani? Anayesimamia sasa hapa ni nani? Akaletwa mtu, akawa anaulizwa yule mtu amesomea kitu gani? Akawa anasema amesoma psychology, kitu kama hicho, kitu kama hicho alikuwa amezungumza falsafa ya amesoma philosophy.
Sociology, psychology, something. Mambo ya arts. Falsafa.
Akawa anamuuliza sasa, philosophy hapa una masuala ya kitaalamu ya uhandisi, wewe unawashauri kitu gani? Sasa unajua wakati mwingine ndio hivi mkiwapata watu kama hawa huwa mnachukulia hatua gani?
Lile tukio kwanza nadhani nadhani wataalamu waliokuwa wanahusika, wahandisi wenyewe hawakuwepo pale.
Okay.
Hawakuwepo pale. Kwa hiyo wakamfront yule bwana, na sidhani kama yule bwana alikuwa direct anasimamia mradi, labda alikuwa kwenye section nyingine.
Okay. Okay.
Lakini kama ambavyo tumekueleza ndugu mwandishi, ni kwamba watu ambao hawajasajiliwa na bodi ya usajili wa wahandisi kama wahandisi au mafundi sanifu hawaruhusiwi kabisa kujihusisha na shughuli zote za kihandisi hapa nchini.
Sawa, sasa kuna hili pengine kuna hawa watu ambao huwa wanatumia, kwa sababu wale wahandisi sio kwamba wenyewe ndo wanaenda kwenye mradi wanaanza tu kufanya. Kuna wale ambao wanawaajiri katika yale maeneo. Lakini na hawa ambao wanawaajiri wakati mwingine ndio unakuta amemwajiri mtu ambaye labda hana leseni, hana pengine hata hiyo ithibati ambayo mnaizungumza, pengine chochote kile kithibitisho kitakachomuonesha kwamba yeye amefanyiwa usajili. Unadhani kwa nini wakati mwingine wananchi huwa wanatumia watu ambao hawana sio wahandisi kwa mfano? Kwa nini watu huwa wanawaajiri watu kwa aina hiyo? Na ni story.
Kwa upande wangu kuna watu ambao kwa mawazo yao wanahisi kwamba usipotumia mtaalamu una save gharama, yani unaokoa gharama za ujenzi, kwa sababu labda ukienda kutafuta mtu akucholee, akufanyie design, akusimamie ule ujenzi wako, unaona labda atatumia gharama.
Okay.
Kwa hiyo anaamua kupitia pembeni kwenda kutafuta fundi, ambaye fundi mwishoni anakuja kugundua kwamba ametumia gharama kubwa mbeleni, kwa sababu jengo likija kudondoka au barabara kupata changamoto au kuambiwa arudie kazi, kama ni mkandarasi kwamba yule msimamizi kama amepewa kazi na serikali imemwambia rudia hili daraja, anajikuta ile gharama ni kubwa kuliko endapo angemtumia mtaalamu akamsaidia.
Okay. Okay.
Kwa sababu unakuta mkandarasi kumlipa injinia kuwepo kwa site kwa ajili ya kuangalia ule ubora wa kazi, gharama sio kubwa kama ungeambiwa unarudia kazi, au endapo mtu ambaye unajenga jengo lako limekuja kupata matatizo mbeleni kwa sababu ya kutokutumia wataalamu.
Ule wakati mwingine jengo unakuta limedondoka nini, madhara mnawapa wito gani sasa wananchi ambao wamekuwa na tabia hii ya kutumia hawa makanjanja tuseme kwenye hizi shughuli zao?
Ile limedondoka. Mimi kwa kweli rai yangu kwa wananchi kwa ujumla Tanzania nzima, sio kanda ya Ziwa kwa kuwa tuko kanda ya Ziwa, lakini kwa Tanzania nzima, kwa kweli tujitahidi kutumia wahandisi na watu wenye weledi katika hizi kazi za uhandisi.
Tanzania nzima ndio? Okay.
Mimi mwenyewe si naogopa hata kuwa na ujenzi ambao situmii wataalamu, kwa sababu naamini ni gharama ambayo gharama utakuja kuilipa hata mbeleni, ambayo ni gharama kubwa, gharama ya kutokutumia wataalamu. Kwa hiyo watumie wataalamu wenye uzoefu na wenye taaluma ya uhandisi katika kazi zao zote za uhandisi. Upande wa mhandisi mshauri, tafuta mhandisi mshauri akushauri vizuri.
Okay.
Upande wa contractor, weka mhandisi ambaye anaweza kutafsiri ile design ili kile kitu unachokipata kiwe na ubora, kwa sababu wananchi wajiulize ni kesi kwamba hata serikali kwenye ishu za labda tungekuwa mfano miradi ya maji, kujenga mabwawa, kujenga miundombinu ya maji machafu na nini, ingekuwa inafanywa na watu ambao sio wahandisi.
Ndio. Okay.
Chaos ambayo ingekuwepo katika jamii. Miradi ya umeme, transmission za umeme zingekuwa zinafanywa kazi na zingekuwa zinafanywa na watu ambao sio wahandisi. Kila siku tungekuwa na kesi za kuungua kwa majengo, shule na nini. Kwa hiyo maisha ya wanadamu, kazi ya kihandisi inagusa sana maisha yetu. Kwa hiyo mhandisi anaweza, ile kazi inaweza ikasababisha gharama kubwa au ukapoteza ile value of money isionekane kwa kutokutumia watu wenye weledi ambao kwa taaluma ile.
Ni weledi. Sawa. Nestori Msabila, samahani. Msabila, ukiangalia kuna miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nasoma hapa ile taarifa yenu kuhusiana na hii ziara, miongoni mwa vitu ambavyo mtavifanya ni kuhamasisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kusoma masomo haya sayansi, hesabu, ambayo tumezungumza hapa yatawasaidia baadaye kwenye kuchukua fani hizi za uhandisi. Mnadhani hamasa ya aina gani inapaswa kufanyika? Kwa sababu ukiangalia tangu wakati ule wanafunzi ukishaingia tu pale shuleni sekondari unaambiwa jamani, someni masomo ya sayansi, someni masomo ya sayansi, lakini bado kuna watu ukiangalia idadi ya wale wanaosoma masomo mengine ni kubwa kuliko wale wanaosoma masomo ya sayansi. Unadhani ni hamasa aina gani inapaswa watoto hawa kupewa ili waweze kusoma masomo haya ya sayansi?
Asante. Hamasa ambayo wanapewa, tuna timu ndogo ambayo inafanya kazi pale Geita na Kagera, wanatembea shule nne, Geita shule nne, Kagera shule nne. Pale tunapeleka wataalamu wetu wahandisi pale, wanakutana na wale wanafunzi, wanakutana na walimu, wanafanya presentations, wanaonyesha faida za kuwa engineer, shughuli za engineer kwa vitendo wanaonyesha.
Ndio.
Kwa hiyo ile inawa inspire wale watoto, kumbe nikiwa engineer naweza katengeneza hiki, naweza kajenga hospitali, mamangu akaenda katibiwa pale.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya presentations, tunawapa success stories, faida za kuwa engineer, majukumu ya engineer, na kuwahimiza wasome sayansi, kwamba ili usome sayansi, ili uwe engineer lazima usome sayansi, hesabu, kwa sababu ni mahesabu na sayansi ndio utaweza kuwa mhandisi, na ukiwa mhandisi utapata faida moja, mbili, tatu, na utatoa huduma kwa jamii.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya physical presentations, tunawa inspire, tunaonyesha kazi ambazo tunafanya na walimu tunawatia moyo kuzidi kuwafundisha wale watoto. Kwa hiyo watoto wanakuwa inspired, baadaye wanakwenda kusoma engineering.
Mmeona kitu gani wakati huu? Unajua mara nyingi kwa mfano mimi wakati nasoma hii hamasa ya kusoma sayansi ilikuwa ikifanyika ukishafika pale sekondari. Pale ndo sasa walimu kila mtu anakuhamasisha, lakini nyinyi mmeona sasa mrudi mpaka kuanzia shule ya msingi. Mmeona kitu gani?
Basically tunaanzia form 2.
Okay.
Form 2. Shule ya msingi tunahamasisha kidogo, lakini nguvu kubwa tunaanza pale mtoto form 2 pale.
Yeah, okay. Ehe. Ehe.
Yaani akishapotea form 2 pale, wakienda form 3 kuna wengine wanakwenda arts, wengine wanakwenda sciences. Kwa nguvu kubwa tunaweka kuanzia form 2 kwenda mbele.
Kwa nini hamuoni haja ya kuanzia huku chini, kwa mfano kuanzia darasa la 5 pale la 6 mkaanza kumtengenezea mtu mazingira kwamba mimi okay.
Tunakwenda huko. Tunakwenda huko, tunakwenda huko.
Okay.
Tunashirikiana na wenzetu Wizara ya Elimu kupitia maafisa elimu wa mkoa, tunakwenda huko.
Okay. Sasa wakati ni story unazungumza wakati ule uligusia huyu mhandisi mshauri.
Nisiwe mwongo, wakati mara nyingi huwa najiuliza mhandisi mshauri ana kazi gani, wakati kuna yule mtaalamu ambaye anaangalia ameletewa sasa yule huyo mkandarasi ameleta mradi wake pale, anamuonesha bwana, natakiwa iende hivi hivi hivi. Lakini pia umezungumza hapo akiwepo yule mtaalamu kabisa, alafu kuna huyu mshauri. Huyu mshauri kazi yake kubwa inakuwa ni nini?
Mshauri mara nyingi ndiye anayefanya ile design. Ile design ya kushauri kwamba kwa sababu mkandarasi yeye anakuwa anatumia ile michoro ambayo amepata kutoka kwa mhandisi mshauri kutekeleza kile kitu kinachofanyika. Kwa hiyo yule mhandisi mshauri ndiye anaelekeza hapa tuweke nini, hapa tu jana anachukua ule kama mchoro na kama mfano ni wajengo. Wajengo ni kwamba atakuwepo mbunifu majengo ambaye ni architect. Architect atachora ile jengo linavyoonekana, lakini atatoa detail ya kuonyesha kwamba ili jengo linakaa hapa, uweke kwa nguzo hapo, nguzo liwe na nondo kadhaa, zege litakalomwagwa kwenye hii nguzo iwe na quality hii. Yani vile vitu vyote vinafanywa na mhandisi mshauri, ndiye anayefanya ile design, yani ambayo ni structural design.
Okay.
Sasa akitengeneza ile, na yule yule mhandisi mshauri yupo kushauri kwamba kuhakikisha kwamba kile anachofanya mkandarasi pale site kinafata ile design yake, ndio kitu kitaonekana.
Okay.
Kwa hiyo hata kama ni mradi wa maji, yule aliye design ndo mhandisi mshauri ambaye yupo anausimamia kuhakikisha kwamba kile alichoelekeza kwamba ili maji yaweze kuwafikia wananchi lazima velocity iwe hivi, kikiwe hivi. Kwa hiyo yeye anakuwepo kumshauri yule mwenye mradi mwenyewe kama client, kama atakuwa ni TANROADS, atakuwa ni mtu mwenye hela yake anataka kujenga jengo lake, anakuwepo kukushauri wewe, lakini pia kumsimamia huyu contractor, kwa sababu contractor hawezi kujisimamia. Akijisimamia inakuwa ni kama mchezaji alafu ni referee yeye yule yule.
Okay.
Hata ujisimamia kwamba lazima hapa niweke nondo, hapa lazima nisiweke, hii nondo niitupe, hii niiweke, hii zege ni mbaya, hii ni sio mbaya.
Hata kama haitakiwi utataka uweke.
Kwa hiyo lazima wawepo watu ambao huyu anacheza, huyu ni refari wake. Kwa hiyo refari wake anakuwa ni mhandisi mshauri, alafu huyu ndo anayecheza ni contractor, anajenga. Kwa hiyo ndo huyu anamsimamia na pia anamshauri yule mwenye kazi yake. Kwa hiyo lazima kazi lazima iwe na usimamizi. Yule architect aliyechora anahakikisha labda ile mandhari aliyoonyesha pale iko sawa, lakini yule mhandisi ambaye amedesign ile structure kwamba hichi kitu kitasimama, anamsimamia yule mkandarasi kuhakikisha wanatekeleza kile kitu kitokee kama kinavyoonekana.
Sawa.
Labda niongezee kidogo.
Ehe, karibu.
Mhandisi mshauri kama alivyozungumza mwenzangu, ni kama daktari. Mnasema huyu ni daktari, huyu ni daktari bingwa. Sasa mhandisi mshauri ni yule mhandisi mbobezi katika eneo lake husika, kama ni eneo la mabwawa au eneo la umeme.
Okay.
Lakini pia mhandisi mshauri kwa lugha rahisi kabisa ya mtaani ni problem solver. Unamletea shida, bwana, hapa pako hivi, hebu nisaidie, nafanyaje? Hapa panatuama maji, nafanyaje? Kwa kazi yake ya kwanza yeye ni kuplan. Ana plan, ana tafsiri, anaonyesha methodology, atatumia njia gani, then anakuja na jibu kwamba hapa tutafanya 1 2 3 na maji tena hutaona. Kwa hiyo mhandisi mshauri ni mhandisi mbobezi katika eneo lake husika, kama ni umeme, kama ni, lakini ambaye kazi yake ni kutatua changamoto into reality. Huyo ndio mhandisi mshauri.
Sawa, asante. Nimefurahi kusikia kwa sababu nilikuwa najiuliza mhandisi mshauri anafanya nini, lakini pia nimefurahi kufahamu kwamba ili uwe mhandisi mshauri lazima uwe mbobezi.
Mbobezi.
Okay, kwa sababu nategemea pengine itatokea changamoto atakuuliza wewe, bwana, tufanye nini kwenye changamoto hii. Sawa. Hivi sasa inapotokea nyote ni wahandisi, imetokea umeenda kufanya mradi, kwenye huo mradi unamshauri sasa bosi, bwana bosi, ninachokiona hapa tukifanya hivi haitaleta pengine yale manufaa ambayo tulikuwa tunategemea, ama jengo letu halitakuwa bora. Lakini huyu bosi yeye bana anakataa, anataka afuate kile ambacho anaamini yeye kipo sahihi. Nyinyi ni wahandisi, mnadhani wewe sasa kama ndo umekutana na hali kama hiyo, unatakiwa kufanya kitu gani?
Kwa utaratibu na nidhamu ya taaluma ya uhandisi, kwanza anapotoa ushauri atoe kwa maneno, anatoa kwa document, anatoa kwa mchoro, amefanya design vizuri.
Okay.
Sasa kama yule client anakizana kidogo na mtaalamu, mtaalamu inabidi asimamie maadili yake.
Okay.
Kwamba bwana, mimi msimamo wangu ni huu kwa sababu 1 2 3, nimechora, nimepiga hesabu, haya maji hatapanda mlima. Kwa hiyo inabidi hiyo kazi asifanye. Hiyo kazi kabisa isifanye, na ndio maana nakula kiapo. Moja ya kipengele kwenye kiapo ni kwamba tasimamia taaluma yangu ya uhandisi kwa weledi bila kubabaishwa na mtu. Kwa sababu that is a profession. Ndio area yake practice. Sasa kama huyo client au mshtiri akikataa ushauri, inabidi huyo mhandisi akae pembeni.
Achana na hiyo kazi.
Asifanye.
Sababu nimeuliza kwa sababu kuna tangazo moja ambalo lilikuwa linazungumzia masuala ya ubora wa vifaa na nini. Kama mtu alikuwa anatengeneza jengo lake pale, akamleta mwenzie ambaye anakuja kufuatilia. Sasa mwenzie akaangalia zile bati akasema, hizi bati hizi mbona sio za kuelezekea kwenye hili jengo. Akamuuliza, wewe fundi, mbona hukumshauri huyu? Fundi akamwambia, mimi nimemshauri, lakini yeye alikuwa anataka kubana bajeti, kwa mimi sikuwa na namna tena, ilibidi. Kwa kumbe kwenye uhandisi sasa inabidi huu mradi usifanyike ama wewe uache kufanya mradi,
Ushauri na useme bwana, hapa ni geji 28, ni geji 28. Na umwambie na madhara yake.
usiweke juu. Sawa sawa. Ukiangalia ni story, tumezungumza hapa swala la leseni na nini. Kwa mfano ni jambo gani ukiangalia kwenye taaluma nyingine kuna makosa ambayo mtu akiyafanya pengine ule uthibitisho wake kwamba huyu bwana ni mhandisi ama ni daktari ama ni nani unafutwa. Huku kwenye uhandisi sasa ikoje? Makosa gani mtu akiyafanya huwa pengine leseni yake inafutwa?
Kama amekiuka maadili yake ya taaluma ya uhandisi, kuna na tumethibitisha, tunaweza kumnyang'anya leseni, na saa nyingine tunaweza tukamsuspend kwa muda fulani ili aweze kujirekebisha.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tuna hatua mbalimbali tunazozichukua.
Okay.
Yeah. Na hizi leseni zina muda wake, kwa sababu kila leseni na huwa zinaisha muda wake kila baada ya miaka 3.
Okay.
Kwa hiyo kila baada ya miaka 3 wahandisi wote huwa wanatakiwa kuisha leseni zao. Lakini wakati wanapokuja kuziuisha, huwa kila mhandisi anatakiwa awe ameattend zile, tumeweka kitu kinaitwa professional development units, yani amejiendeleza ameendeleza ile taaluma yake, yani kwamba kuna jinsi amejinoa katika kile kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo zile units ni kwamba kila mwaka angalau anabidi afikishe units 30. Kwa hiyo kila ni kulingana na zile kozi alizo attend, masomo ya kihandisi aliyofanya, kilichomuongezea uzoefu, kwa sababu tunaamini hata panga ukiwa umelinoa kama kila siku linatumika bila kuonolewa tena, ni kwamba ule sharpness yake itaisha.
Nakuwa duni yeye. Okay.
Kwa hiyo ni tunategemea aendelee kujinoa ili aendelee kuwa na makali yale yale ya uhandisi. Kwa hiyo tuna kila mwishoni mwa miaka 3 tunataka awe na angalau PDUs 90. Kwa hiyo kwa zile unit 90.
Jijui nini? Okay.
Kwa hiyo anasubmit vile vitu ambavyo amevifanya, amekuwa anavisoma, training alizohudhuria, wahandisi wale alio train, kama wale watu ambao wanataka kuwa professionals wanasimamiwa na wahandisi tayari ambao ni wataalamu. Kwa hiyo wale wahandisi huwa anasoma ripoti zake, anamkosoa. Kwa hiyo vile vitu vyote kama amefanya vina units zake.
Okay.
Kwa hiyo anasubmit kwenye mfumo wetu, kuna sehemu ya kuingiza vile vitu anavyofanya mhandisi kila baada ya muda. Kwa hiyo tunazipitia, anayepofikisha zile 90 huwa inakuwa ni advantage ya kumsaidia ku renew leseni yake.
Hivi kwa nani kwenye fani hii ya uhandisi pia kuna watu wanalalamika sana swala la ajira. Hivyo huku nako kupoje? Changamoto ni ile ile?
Ajira, unajua uhandisi uko katika maeneo mbalimbali.
Okay.
Unajua hata vifaa tiba kule kuna wahandisi wanaitwa biomedical engineering.
Okay.
Inaitwa, yani wale wanadili labda na zile MRI kuhakikisha zinafanya kazi na nini.
Zinafanya kazi na nini? Okay.
Kuna wahandisi wa umeme, kuna wahandisi wa kilimo, kuna wahandisi ambao ni agricultural engineer, kuna wahandisi wa umwagiliaji. Kwa hiyo unaweza ukasema ukakuta kwamba kuna kada fulani ambayo labda maybe labda wale wa chemical process labda hakuna ajira kule, labda ni shida, lakini kwenye civil engineering tuko vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ina depend labda na kada, lakini ni kwamba tunavyoshirikiana na vyuo hasa katika hizi curriculum
Boresha hii mitaala yao.
kuboresha mitaala, huwa tunashauri ni vitu gani kulingana na jamii inavihitaji, ili angalau zile taaluma zinazozalishwa kutoka kwenye vile vyuo ziweze kukidhi yale mahitaji yaliyoko kwenye soko.
Okay, okay.
Ile itasaidia wale wahandisi wanaohitimu wanaosema kwamba kuna ajira, kuna nini, ili wawe marketable, yani waweze kuajirika kirahisi, ili tufute kabisa ili changamoto.
Okay. Hii changamoto. Tuangalie sasa watoto wa kike ama hawa wanawake. Serikali mara kadhaa imekuwa ikiwahamasisha wanawake kuchukua hizi fani za sayansi na nini, kwa sababu imeonekana uwiano kati ya wanawake na wanaume katika sekta mbalimbali umekuwa hauridhishi. Wanaume wameonekana kuchukua nafasi nyingi katika sekta mbalimbali. Na kwenye uhandisi ikoje, nyie ambao mpo kwenye bodi na ambao ndio wasajili kabisa? Wote hapa ni kaimu msajili msaidizi na ni kaimu msajili msaidizi. Kwenye fani hii ya uhandisi hali ikoje ushiriki wa wanawake?
Ushiriki wa wanawake kwenye kada ya uhandisi ni kubwa, na bodi imefanya jitihada mbalimbali hasa kuhakikisha kwamba hii kada ya uhandisi upande wa wanawake inakuwa na, yani wanawake wanashawishika kupenda sana uhandisi. Kwa sasa nadhani tuko kwenye karibia 10% ya wahandisi waliosajiliwa ndo wanawake.
Okay.
Lakini pia bodi kupitia hizo initiative ni kwamba tunayo hichi kitengo tunachosema cha SIP, hii program ya SIP ina upendeleo mkubwa kwa wanawake.
Okay.
Kwamba tunao misaada kutoka sehemu mbalimbali. Kwa mfano kuna Norwegian Embassy wana support wanawake katika hizi training kwa wale wanawake wanaoomba SIP.
Okay.
Pia na hizi misaada yote ambayo inawasaidia wanawake ili waweze kufanya haya mafunzo kwa vitendo, wanawake wana kipaumbele. Kwa hiyo kama mradi huo wa Norwegian uko special tu kwa wanawake, sio kwamba hausaidii wanaume, ni wanawake tu ambao ile inasaidia kwamba wanawake waweze kuattend mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo wanawake wengi wako katika taasisi mbalimbali, katika kazi nyingi mbalimbali za kihandisi, na wanapewa msaada wa kujikimu wakati wanatekeleza yale majukumu yao.
Sawa, tukiwa sasa tunaelekea ukingoni. Msabila, hebu tupe neno sasa la mwisho, wito gani unatoa kwa wananchi, lakini pia kuhusiana na hii ziara yenu, pengine kitu gani mngependa kingine watu wapaswe kukifahamu kuhusiana na bodi ya usajili wa wahandisi na mambo kadha wa kadha.
Asante. Nayo machache tu. Moja ni kutoa rai. Kutoa rai kwanza kwa wataalamu wa kada ya uhandisi, kwa wale ambao hawajasajiliwa na wapo kwenye shughuli mbalimbali, sheria inawataka wasajiliwe mara moja. Kwa hiyo natoa rai kwa wale wataalamu wote wa kada ya uhandisi, mainjinia na mafundi sanifu ambao hawajasajiliwa waweze kuja waingie kwenye mfumo waweze kusajiliwa kwa sababu ni takwa la kisheria. Lakini la pili ni kutoa rai kwa wananchi, wawekezaji na watu mbalimbali ambao wanajihusisha moja kwa moja kwenye sekta ya ujenzi, kwa maana kwamba anataka kujenga kitu chake, kujenga mradi wake, ahusishe, ashirikishe wataalamu wa kada ya uhandisi kwa sababu ya kumpa ushauri ni namna bora, ni namna gani bora ya kuweza kutengeneza kitu chake cha au mradi wake.
Okay.
Lakini jingine nitoe tu rai kwamba tupo Geita kuanzia hiyo tarehe 22 mpaka tarehe 28. Karibuni sana wataalamu mbalimbali, wananchi, kuna huduma mbalimbali pale tutatoa kama tulivyoeleza. Tutaondoka pale tarehe 28. Kwa muda huu kama kuna mtu ana shida ya kuhuisha leseni, ana shida ya kulipa ada, ana shida ya yoyote ile ya kihandisi au uelewa pamoja, tupo Geita. Lakini pia tupo hewani.
Okay.
Tuna social medias, kwa hiyo anaweza kaingia akapata huduma.
Okay. Kapata hizo taarifa. Nestori, kwa upande wako sasa, wewe naomba wazungumzie uanze na hawa ambao wanasoma sasa hivi kwenye fani hizi za uhandisi, pengine unawashauri nini mpaka pale watakapokuja kuhitimu, alafu utamalizia na hao waliokuwepo kwenye field.
Hasa wale wanaohitimu, wanaosoma kozi ya uhandisi. Unapokuwa chuo, maana yake uko chini ya mikono ya chuo, kinakutrain, kinakufundisha jinsi gani ya kuwa mhandisi. Lakini ukimaliza unakutana na sisi ambao ni professional body.
Okay.
Yani ndo taasisi ya kitaaluma ya ile kada yako uliyokuwa unasomea. Kwa hiyo unapomaliza chuo, uwe mhandisi, uwe ni fundi sanifu, uwe ni mhandisi, ni bora uje katika bodi ya usajili wa wahandisi kwa ajili ya kujisajili sasa na kujua jinsi gani unatoka pale unaendelea na ile taaluma yako.
Okay.
Halafu pia ningeomba kueleza kitu kimoja ni kwamba
Karibu.
tunapokagua hii miradi lazima, yani miradi yote inayoendelea nchini Tuna monitor ule yani maendeleo yake, lakini tunayafanya kupitia kusajili ile miradi.
Maendeleo yake, okay.
Yani mimi siwezi yani mradi kama unaendelea Mwanza, maana yake ni lazima ni usajili, nijue nani anautekeleza, ni mhandisi gani, ni contractor gani na una thamani gani, kwamba nijue kwamba mradi ule ni na dhumuni la ule mradi. Kwa hiyo ule mradi tunaufuatilia maendeleo yake.
Okay.
Kwa hiyo ule kumonitor ule mradi tunaumonitor kupitia kwamba ule mradi tunausajili, tunaujua na uko sehemu gani. Kwa hiyo hata tunapokuja tunategemea miradi yote ambayo inaendelea iwe imesajiliwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi.
Okay.
Pia ninaomba kueleza kwamba kwa sasa tunapitia zoezi la kulipa ada za mwaka kwa wahandisi na zile consulting firm, zile makampuni ya ushauri wa kihandisi na laboratory ambazo zina test material ya zimesajiliwa na bodi.
Ndio.
Tulikuwa na Grace, tulikuwa mwisho wa kulipia ada zilikuwa tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka huu, lakini tukaongeza mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 ambapo unaweza kulipa zile ada zako bila penalti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo itakapofika tarehe 1 mwezi wa 5 ada zote zitakuwa zina penalti ambayo ya kuchelewa kulipa ada.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani leo ni tarehe 24. Kwa hiyo kufika tarehe 30 tumebakiza siku 6. Kwa hiyo nilikuwa na washauri wahandisi na pia wale wanaomiliki zile kampuni za ushauri wa kihandisi na material testing laboratory zilizosajiliwa wahakikishe wameingia katika mfumo wetu au wawasiliane na taasisi yetu Bodi ya Usajili wa Wahandisi ili waweze kukiria zile ada zao kabla hawajaingia katika kukuta wamepigwa penalti kwenye mfumo wetu.
Pigwa penalty bwana. Sawa, unaona unataka cha kuongezea?
Ni moja tu kujazia kwa mwenzangu hapo kwamba bodi haiwezi kufika kila mahali. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi, wataalamu wa kada ya usajili wa wahandisi, popote ulipo, ukipita ukiona kitu chochote ambacho unadhani ni cha kihandisi na kiendi vizuri, basi wasilishe taarifa kwenye bodi.
Sawa. Asante mtazamaji, hawa ni wageni wangu kutoka Bodi ya Usajili wa Wahandisi ambao wapo chini ya Wizara ya Ujenzi, ambapo wamekuwa wakitekeleza miradi mbalimbali. Miradi unakuta miradi mikubwa hii ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania, wahandisi ndio wamekuwa wakitumika kutekeleza miradi hiyo. Hapa tumezungumza mambo mengi, tumezungumzia ziara yao hapa katika kanda ya Ziwa, ni nini hasa wamekipanga kufanya kanda ya Ziwa, wameeleza vizuri na bila shaka wamefafanua mambo kadha wa kadha kuhusiana na masuala ya usajili, kwa nini unapaswa kufanya usajili, kwa nini unapaswa kutumia wahandisi ambao wamesajiliwa ili kuondoa zile changamoto ambazo baadaye zinaweza zikaleta maafa, pengine ghorofa limedondoka, sijui jengo limefanya hivi, daraja limefanya kile. Basi ili kuondoa changamoto kama hizo unapaswa kuwapata wahandisi kutoka waliosajiliwa kutoka katika bodi hii ya usajili wa wahandisi. Naomba radhi wewe ambaye unaendelea kupiga simu mpaka wakati huu, naona simu yako lakini muda sio rafiki sana. Naiona sana simu yako bwana, lakini muda sio rafiki. Nitakupa nafasi wakati mwingine uweze kuzungumza. Wageni wangu hapa leo ilikuwa ni Jamhuri Msabila ambaye ni kaimu msajili msaidizi kutoka Bodi ya Usajili wa Wahandisi, lakini pia nilikuwa na Eric Nistori ambaye pia ni kaimu msajili msaidizi kutoka Bodi ya Usajili ya Wahandisi hapa nchini Tanzania. Mimi nasema asanteni sana kwa kuungana nami kwa siku ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji, pia shukrani za dhati zikuelekee wewe, zikuje kwako wewe ambaye umeungana nami kuanzia hapo mwanzoni mpaka hapa, naenda kusema kwa heri. Asante sana kwa kuwa kiungo muhimu sana katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi, na kusiendelea kuitazama Star TV mpaka wakati mwingine. Mimi ni Alhabib Abdallah Othman Feruz, kwa heri.
Asante.